Neema imeendelea kumshukia binti ambaye ameongoza matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2021. Huyu si mwingine bali ni Consolata Lubuva. Tunafahamu matokeo yametoka mapema wiki jana, ambapo kiukweli yamechukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku binti huyu akiwa ameshika nafasi ya kwanza. Ameweza kutajwa sana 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 kunako mitandao ya kijamii, vyombo mbalimbali vya habari kote ameweza kuchukua headline sana. Sasa mapema hii leo alikuwa kwenye mahojiano na kituo cha Clouds FM kwenye kipindi kile ambacho kinafahamika kama Leo Tena, na pale amehojiwa mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anafanya shuleni, kitu gani hasa kimemsaidia yeye mpaka ameweza kufaulu. Ameeleza na ametoboa siri nyingi sana zilizomwezesha yeye kuweza kufanikiwa kufanya vizuri kiasi kwamba ameshika nafasi ya kwanza Tanzania nzima. Tunaweza tukamuita Tanzania wani wa mwaka 2021 kwenye matokeo ya kidato cha 4. Sasa ndani ya mahojiano kumekuwa kuna mazungumzo mengi sana. Moja kati ya mambo ambayo ameulizwa ama ametakiwa kuyaongea pale ni kuhusiana na muziki. Tunafahamu binadamu wengi tunapenda muziki kwa sababu muziki ni sehemu ya faraja, muziki ni sehemu ya kutufurahisha, kutuburudisha. Kwa hiyo binti naye akaulizwa ni msanii gani sana ambaye anamkubali siku zote na amekuwa akimfuatilia ama akipenda kazi zake. Binti akaamua kutiririka akasema Nandy ndiye ambaye anamkubali sana. Kumbuka binti huyu ni mhitimu wa shule ya sekondari St Francis ambayo iko Mbeya, na yeye ndiye ameongoza Tanzania nzima. Kwa hiyo sasa kupata heshima kwenda kuzungumza kwenye kituo cha redio kutokana na kufanya vizuri, Clouds wakasema hapana, kwa kuwa amemtaja Nandy anamkubali, wacha tumletee hii surprise. Bwana kama Zari hivi, binti wakamshusha Nandy ndani ili aweze kumuona mubashara kabisa. Kwa hiyo Nandy alifika pale studio za Clouds FM akakutana na huyo binti, na kiukweli ilikuwa bonge moja la moment, furaha moja kubwa sana. Ni binti alipata vibe la kufa mtu baada ya kumuona Nandy pale, wakacheza pamoja, wakafurahi pamoja. Si unajua tena shabiki kamuona mtu ambaye anayemkubali kama ni role model, tunaweza tukasema bwana, sio jambo la kitoto kiukweli, huwa ni ile furaha ya kutoka ndani kabisa. Kwa hiyo binti kiukweli alifurahia sana, ndio maana wakaweza kucheza pamoja na wakaenjoy pamoja hiyo moment ambayo ilikuwa inafanyika pale Clouds FM kwenye kipindi cha Leo Tena, ambapo binti alikwenda kuhojiwa. Sasa binti kafanyiwa surprise ya kuletewa Nandy. Nandy naye kaongeza surprise kwa binti. Hii surprise si nyingine bali ni surprise ya kitita. Nandy akasema bwana, wewe umeongoza bwana, wacha nikupe zawadi. Akampatia kiasi cha shilingi 500,000. Pale pale cash. Binti akachukua mzigo wake kama sehemu ya zawadi ya kumpongeza. Of course binti alikuwa ameambatana na mama yake pia pale studio. Kwa hiyo ilikuwa ni bonge moja la shangwe, na mama kiukweli amemsifu sana sana binti yake. Amesema juhudi alikuwa amezionyesha muda mrefu sana toka akiwa nyumbani, akiwa shuleni, siku zote alikuwa na juhudi sana za kusoma. Kwa hiyo akampongeza pale. Mbali na zawadi ya Nandy, binti neema nyingine imemshikia kutoka Clouds pale pale, wamempatia tuzo, lakini pia na kiasi cha shilingi milioni 1 kama sehemu ya kumpongeza kipepeo huyo ambaye amefanya vizuri. Lengo ni kutia hamasa ili wengine pia waweze kujifunza kwake na kufanya vizuri zaidi kwa kuongeza juhudi, mwisho wa siku waweze kufaulu na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana, moment nzuri sana. Watoto wanapofanya vizuri basi wapongezwe ili waweze kufanya vizuri zaidi. Hii hapa ni Msasa Online, tulikuwa na story kuhusiana na huyu binti ambaye amefanya vizuri mitihani ya kidato cha 4. Tafadhali subscribe, lakini pia weka alama ya kengele hapo kwa kubofya tu ili basi uweze kupata notification kuhusiana kama tumeweka story na uweze kuweza kutazama kwa uzuri zaidi. Hii hapa ni Msasa, mpaka wakati mwingine. Msasa kisasa zaidi.